Karibu sana ndugu watazamaji wa Mbagala Online TV. Siku ya leo ya tarehe 9 Julai 2023 tulipata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Abdallah Chaurembo, mbunge wa jimbo la Mbagala, ambaye alifika katika tawi la Kilungule B. Alikuwa na machache ya kusema, lakini kabla ya yote zilianza kwa burudani ya ngoma. Hebu tuone kama ilivyokuwa.
Tunacheza uwanjani. Bismillah ya kwanza ya pili ya Rahmani.
Lakini pia katika mkutano huu Mheshimiwa Abdallah CHAUREMBO alitaka wananchi waanze kwa kuuliza maswali kwa Mheshimiwa mbunge ili waweze kuanza mkutano huo, na maswali yalianza kama yafuatavyo kutoka kwa wananchi hao.
Mwenyekiti alishafungua kikao na kwa mujibu wa taratibu zangu, muda huu mimi si muda wa kuhutubia. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasikia. Hii Tazama Pipeline ime kutoka hapa tulipo mpaka kufika Zakhem, nadhani inakutanisha kata zaidi ya tatu, kata zaidi ya tatu au nne, I don't know, sina uhakika sana, lakini wakazi wa eneo hili ili wafike Zakhem wanachukua muda mrefu sana, lakini kama serikali ingeweza kutuonea huruma, huruma ya kibinadamu ambayo ni haki yetu kimsingi, hapa bondeni wangetujengea japo kadaraja kama kapale Kiburugwa shuleni Kingugi. Wanafunzi wanatoka huku wanakwenda shuleni Kingugi.
Mimi naitwa Abdalla Muhammad Makako maarufu. Mimi nasikitikia katika umri wangu nilionao, imekuwa kama ni janga kwangu. Janga hili si la kwangu mimi peke yangu, isipokuwa mimi nazungumzia kwa watu wote kuhusu hospitali. Hospitali tumepewa vitambulisho. Vitambulisho hivyo ukienda kama umepiga makofi yule dokta wa pale hakutambui na kitambulisho chako, anakuona wewe kama wewe unamletea mambo ya uchawi. Kwa kweli ningeomba serikali kama inatutambua sisi wazee, sisi wazee tulioleta uhuru huu. Jamani, sisi wazee ndio tulioleta uhuru huu.
Ni mkazi wa Kilungule, ni mkazi wa Kilungule. Mimi ombi langu kwa mheshimiwa mbunge kuhusu swala la shule katika mtaa Kilungule tulipo, katika mtaa Kilungule tulipo, shule tulizokuwa nazo yani zipo mbali sana na mtaa Mwinyi na baina ya watu wa Kilungule hapa kati. Ina maana watoto wetu wa Kilungule mwisho na watoto wa mtaa Mwinyi wengi wanategemea shule ikiwa Nzasa, na Nzasa kwetu sisi ni mbali, lazima tutumie nauli kwa watoto wetu waende wakasome shule Nzasa. Ina maana shule nyingi za msingi zimewekwa eneo moja ambao ni sehemu shule ya msingi Nzasa Chemchem ndio iko huko. Sasa sisi wakazi wa Kilungule na mtaa Mwinyi kukatisha barabara yetu hapa, bado tuna shida ya shule. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, tunachokuomba ikipatikana shule mtaa Mwinyi, ina maana na sisi watu wa Kilungule hapo karibu tutakuwa watoto wetu tumepata fursa, watakuwa wanaenda bila nauli na vitu vingine tutaweza kujihudumia kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hicho na kuomba mbunge, ombi langu ndio hilo.
Mbunge, mimi nakushukuru sana kufika Kilungule. Lakini ndugu yangu nitoe. Mimi napenda unapofika mimi ongea na wananchi wako, sababu kupa kura wanapokuja kuomba kura ni vizuri sana. Lakini unapofika mimi tunaongea na wewe hapa. Nashukuru sana. Tuongee kero yetu tulionayo. Hapa tulisomesha watoto. Kutoka hapa mpaka Nzasa, wengine Kingugi. Unaona? Bonde hiyo mvua ikinyesha, wanapoongea kwamba wao si mtaa si mabomoka. Bonde hilo, mimi nashuka hapa watoto mpaka nashikilia watoto wampandisha juu na rudi. Unaona kuja huko. Unaona? Tuomba tengenezee barabara hapo daraja ile mpaka kule ng'ambo.
Tuwekee hata zege. Barabara kama ile barabara Kilungule, nani Kibugwa. Ile daraja ndio kama ile liko hapa. Na shule tunaomba eneo kama hili chaguo kwamba inataka iwekwe hapa shule. Tengeneze shule. Kingine dukuduku yangu shuleni michango inatumiza. Naona shuleni michango inatumiza.
Lakini pia baada ya maswali hayo, mbunge Abdallah CHAUREMBO aliweza kusimama na kuweza kuyajibu maswali hayo moja baada ya nyingine kama tunavyomsikia.
Zinazidi kupungua. Mkutano uliopita tulikuwa na hoja nyingi na maswali mengi, lakini sasa hivi tumebakisha na hoja chache sana. Ni imani yangu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kadri siku zinavyozidi kwenda, changamoto zitaendelea kutatuliwa. Ndugu zangu, kuna tofauti kati ya kujibu maswali na kueleza hali halisi. Kujibu swali, unaweza ukajibu swali, na ndio maana ukishajibu inatakiwa watu wasahihishe. Wanaojibu maswali wanatakiwa kuwe na mtu anaisahihisha. Kwa hiyo unaweza ukajibu sio sahihi au ukajibu kitu kilicho sahihi. Sasa mimi naeleza hali halisi iliyoko sasa, sijibu maswali. La kwanza, nimeombwa hapa na viongozi wa chama na wananchi wa hapa niwe mgeni rasmi katika shughuli ya Maulid ambayo itafanyika mwezi wa 8. Mimi niseme kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimekubali, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo anapanga. Sijui kama nitakuwa hai au la, au nitakuwa nina shughuli nyingine za kikazi, lakini kama nitakuwa na afya njema na nipo Dar es Salaam, basi nitashiriki. Na si kushiriki tu kwenye shughuli hiyo kama mgeni rasmi, na nitashiriki katika maandalizi yake pia. La pili, ndugu yangu David Mwaisenye amezungumzia mambo karibu matatu. Jambo la kwanza amezungumzia kivuko cha kutoka hapa kwenda Kingugi na vibarabara vyake. Labda niseme eneo hili limepita bomba la Tazama. Tumekuwa tukipata tabu sana katika ujenzi wa barabara wa eneo hilo pamoja na iko kivuko. Mara kadhaa nimekuwa nikiuliza maswali bungeni juu ya eneo hilo ambalo limetoka kule Mbagala Kuu mpaka kufika Kilungule. Nimeweza kufanikiwa kwa kiasi kidogo sana. Tumekubaliana kipande cha mita 200 kule Mbagala Kuu, eneo la Kichemchemi, tumekijenga kwa kiwango cha zege. Wale wanaopita kuelekea Kijichi wanakijua. Tumekubaliwa tena kutoka pale wanaita Kona Bar mpaka kuja Kingugi hapa shuleni pale, tutaitengeneza ile barabara kwa kiwango tena cha zege. Bado tuko katika mazungumzo ya eneo hili hapa, na kwa sasa hivi eneo hili hapa ninawaomba watu wa Tazama waturuhusu walau tujenge kivuko cha watu hata watoto waweze kuvuka kwa miguu. Tupo katika mazungumzo hayo, lakini kiuhalisia hairuhusiwi kujenga barabara pembezoni ya bomba la mafuta. Inatakiwa kutoka kwenye bomba la mafuta zipatikane mita 60, mita 30 huku 30 kule, ndio uanze kujenga barabara. Tunawaomba tukipata upana wa mita hata 5 walau kuweza kujenga kibarabara, na tumekuwa tukiendelea, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukifanikiwa mtaona.
Rais wetu fedha zipo, mara kadhaa amekuwa akitoa fedha. Tatizo kubwa ni sheria za uwepo wa bomba la mafuta, na ndio maana baada ya kuona kadhia hiyo tukatengeneza barabara pale Kona Baa. Kuna barabara pale imejengwa ya zege, imezunguka mpaka inakuja kutokea hii ya Kilungule, ili mtu akitoka pale Kona Baa aweze kuja na barabara hiyo. Lakini pia tunataka tutengeneze barabara ingine kutoka pale Kona Baa kuingia hapa Kiburugwa, wanaita barabara gani ile ya kwa Nyoka, eh? Ile barabara ile tunataka iende ikatokezee Maturubai kule, ili hata kama tunatokea na shughuli yoyote basi magari yaweze kupita kule, yanaunganika aje hapa. Lakini mimi kama mbunge wenu sijachoka kuomba kuona namna ambavyo tunaweza tukapata walau kadaraja hapa. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kumwomba Mwenyezi Mungu na kuniombea mimi mbunge wenu niendelee kuwa na afya njema ili tuweze kufanikiwa kupata hicho kidaraja. Kwa wale ambao wana kumbukumbu, zamani tulijenga lile daraja pale pale kutoka Kona Baa kuja Kingugi hapa katikati, lilijengwa daraja likawa limekaa peke yake, halipitiki. Kipindi kile kuna watu, mimi ndio nilikuwa diwani wakati ile, kuna watu walinibeza sana, walisema huyu diwani kweli ana akili timamu, anajenga barabara hapa halitumiki, halipitiki. Lakini jamani, leo si linapitika. Kwa hiyo na tuombeane dua, tutajenga hapo alafu tutapita tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sawa, eh? Tumeelewana? Hili la mmomonyoko wa ardhi eneo la kwa Mnyani, umeniomba nifike, nitafika nikaone, lakini nilishaona na ifahamu hiyo tatizo. Wakati nikiwa kwenye mkutano kule pia lilijitokeza, na kama eneo lina mmomonyoko wa ardhi, hakuna namna yoyote ambayo tunaweza tukasema tutapatengeneza kwenye eneo hilo. Namna pekee ni kuona namna ya watu wa hapo kuwahamisha, kwa sababu mmomonyoko wa ardhi una utengenezaji. Kwa hiyo naomba nilichukue hili tuone wataalamu wanaweza wakafanya nini. Mfereji wa Kwashego watu wanapitisha magari. Jamani, hili sio la mbunge. Mbunge alishiriki kwenye kuhakikisha mfereji unajengwa, tumeshaujenga. Wenye viti wa mitaa, mabalozi, tushirikiane kuhakikisha magari hayapiti. Mkitaka mimi niende kusimamia pale magari yasipite, maanake hata bungeni nisiende, hata kwenye mikutano kama hii nisifanye, niwe nakaa kwenye mfereji nalinda magari yasipite. Kama tumejenga miundombinu, rais wetu katupa fedha, basi tushirikiane kuhakikisha waharibifu wa hiyo miundombinu tunawadhibiti sisi wenyewe. Ndugu yangu Abdalla, vitambulisho vya wazee havithaminiki. Ni kweli, na mimi nimewahi kushuhudia. Tunaendelea kutoa elimu, lakini serikali mambo yakikaa sawa inakuja na mtindo wa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo wazee wote mtapata bima za afya mambo yakikaa sawa. Wale ambao watastahili kulipa watalipa gharama kidogo ili tuweze kutibiwa. Ndugu zangu, magonjwa yasiyoambukiza sasa hivi yamekuwa mengi, na ndiyo magonjwa yanayotumia fedha nyingi sana za serikali. Mtu akiwa na kisukari anatakiwa ale dawa maisha yake yote. Sasa hebu fikiria gharama zinavyokwenda kwa serikali. Kwa hiyo niwaombe, mtu akiwa na presha anatakiwa awe na dawa, ale dawa muda wote. Niwaombe, pamoja na haya mambo mengine, Basi na sisi tushiriki katika kufanya mazoezi ili kuepukana na magonjwa hayo yasiyokuwa ya kuambukiza. Amesema bei za vyakula zipo juu, kiroba cha unga 50,000. Mimi nadhani labda huku, lakini maeneo mengine kinauzwa 37,000 mpaka 40,000. Kwa hiyo naamini kimeshuka. Kuna kipindi kilipanda, nikubali, lakini sasa hivi vyakula vimeshuka, vinaanza kushuka. Na niwaombe sana tuwe na subira. Rais wetu kuna kipindi mchele ulipanda sana, akadhibiti mpaka mchele ameleta mchele kutoka nje, amedhibiti mpaka mchele sasa umeshuka kidogo. Lakini kama mnavyofuatilia bungeni, wakulima wabunge wanatokea mikoa inayolima vyakula wanataka bei ya mahindi izidi kupanda juu. Sasa tuchague wenzetu wale wanaolima, pamoja na serikali kuweka ruzuku ya pembejeo, lakini bado wanasema wakiuza mahindi kwa shilingi 400 500 hawatapata faida. Bei ya mahindi, bei elekezi ya serikali shilingi 800, kwa sababu wale wakulima nao wamezalisha. Hebu fikiria sasa, wewe uzalishe alafu ulipo kidogo. Kwa ndugu zangu, serikali inazidi kuwapa nafuu wakulima ili wakubali kushusha chini mazao yao. Pili Rashid amezungumzia shule, Hamisi Simon amezungumzia shule, na ndugu yangu Mwita Jonas amezungumzia shule. Nafikiri ndio hivyo, ndio hicho kilichobaki cha shule, si ndio? Bonde nimeshajibu. Nianze sasa shule kuhusiana na hii michango mashuleni. Jamani, michango mashuleni tunaiweka sisi wenyewe wazazi. Kauli ya serikali, shuleni hakuna michango. Lakini tukiitwa kwenye vikao vya wazazi mashuleni, si mnaendaga jamani? Mkiambiwa michango, si mnakubali? Si mnakubali wenyewe? Sasa kikao kijacho cha wazazi kikiitwa, naomba wote twende tukaikatae michango. Lakini wapo wengine wanakubali, wengine wanakataa. Baadaye malalamiko mnailetea serikali. Naomba kikao kijacho tushiriki wote, twende tukazungumzie swala la michango. Nije swala la shule ya msingi hapa barabara ya Mwinyi. Naamini ndio maana kikao hiki leo kimeletwa hapa. Kwanza nitoe taarifa ya diwani wetu. Diwani wetu taarifa alizokuwa nazo, anaumwa. Yeye naye alipaswa aje hapa kwa sababu kwa kiasi fulani naye ameshiriki katika kuhakikisha maendeleo ya mtaa huu yanaenda. Lakini pia swala la shule hapa, tumeweka mkutano hapa kwa sababu hapa ndiyo eneo tunalotarajia kujenga shule ya msingi Kilungule, barabara ya Mwinyi. Na mkitembelea hizi nyumba mtaona nyumba hizi zimeandikwa VL TMK KBG 13. Ile ni valuation number, Temeke Kiburugwa, nyumba namba 13. Hapa kwa taarifa tulizonazo ni nyumba 18 zinachukuliwa hapa na serikali pamoja na uwanja huu. Uthamini ulishafanyika.
Mwanzoni tulikuwa tunazungumza swala la uthamini. Uthamini ulishafanyika na watu wenye thamani zao, wenye nyumba zao wanajua chenji zao watakazozipata, si ndio mwenyekiti? Yaani kila katika hizo nyumba 18 kila mtu anajua atapata shilingi ngapi. Kinachosubiriwa sasa ni upatikanaji wa fedha. Fedha zinapatikana vipi? Tumeanza mwaka wa fedha 2023/24 umeanza tarehe 1 mwezi Juni. Sasa hivi tuko katika kukusanya hizo fedha. Kadri tutakapokuwa tunapata, tutakuja kuwalipa wananchi fidia. Baadaye tutabaki na swala zima la ujenzi wa shule. Kwa maneno mengine, swala la shule Kilungule linaenda kuwa historia, kwa sababu tayari tushaingia makubaliano na hawa wenye majumba. Kwa mujibu wa sheria, tusipowalipa tumeingia mgogoro wa kisheria. Kwa hiyo lazima tuwalipe. Kwa hiyo tunaomba mtuvumilie, tunawalipa. Tukishawalipa sasa, jukumu lililokuwepo mbele yetu sasa ni kuanza ujenzi wa shule Kilungule oye! Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama viongozi mliotupa ridhaa kwenye kata ya Kilungule, mtaa wa barabara ya Mwinyi, kata ya Kiburugwa kwenye mtaa wa barabara ya Mwinyi, tulichobakisha ni mambo mawili. Moja ni shule ambayo tayari tuna 50%. Cha pili hicho kivuko pamoja na hivyo vibarabara. Baada ya hapo jamani, sasa ikifika hapo tukivimaliza, basi mwenyekiti mwakani wa serikali ya mtaa mumuangalie tulipotoka na sasa hivi mumuangalie. Sawa jamani? Mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Na mimi mbunge, muda ukifika, nimekuwa mtumishi wenu, mmenituma sana na nimeanza kufuatilia na tunaelekea kufanikiwa. Muda ukifika na mimi mnifikirie. Sasa hapo mbona mpigi makofi? Mheshimiwa diwani naye tumepambana naye, msimumfikirie. Chama chetu cha Mapinduzi ndio kinachoshika dola. Hawa nao wana mamlaka yao, wanaweza wakasema mimi sio. Basi kama mimi sio, mkifikirie Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya uwenyekiti, udiwani na ubunge. Nani anasema mtatufikiria?
Hata hivyo pia katika mkutano huo mwenyekiti wa serikali za mtaa wa mtaa huo wa barabara ya Mwinyi naye alikuwa na machache ya kuzungumza na wananchi wake kabla ya kufunga rasmi mkutano huo ambao uliofanyika katika tawi la Kilungule B Mbagala Kilungule kama ifuatavyo.
Jamani, baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana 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 kwa haya ambayo tumekubaliana leo, na nirudishe nafasi hii kwa mwenyekiti ili tuweze kurahisishiwa kikao chetu.
Barabara Mwinyi oye! Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi tawi hili, katibu wetu kata, sekretarieti na kamati yake ya siasa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru sana kwa usikivu wako na uweledi wako wa kufika leo katika mtaa wetu na kuja kuzielezea kero zetu wapi zipo na wapi zinaendelea. Lakini ndugu zangu wananchi wa barabara Mwinyi, kabla sijatumia nafasi hii kuahirisha kikao hichi, ningependa nitoe taarifa.
Halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke ilitupa sisi maelekezo wenyeviti wa serikali za mitaa, ilituambia itakapofika mpaka mwaka 2024 basi tufanye lile linalowezekana, tusiwe tena katika watu ambao tunakwenda kupanga katika ofisi. Wananchi nyinyi niwahakikishie kwa kupitia ofisi yetu na kamati yetu ya maendeleo ya mtaa, tayari tunaweza tukajimwambafai kwamba tayari tumeshanunua eneo letu, na Mungu akitujalia itakapofika mwezi wa 10 basi tunakwenda kuanza ujenzi wa ofisi yetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kuja, niwashukuru sana kwa kufika. Niseme rasmi kikao chetu kwa leo tumeahirisha. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie safari njema.
Dar es Salaam, moto moto, liwalo na liwe, leo namtangaza, sitaki nishauriwe, namtangaza huyo hapa, huyo nampenda, huyo hapa, huyo ananipenda. Sijarogwa ndugu yenu, ni mapenzi nayopatiwa, mwana kanipa kisamvu, kipapatilo nyama ya njiwa, huyo hapa, huyo nampenda, huyo hapa, huyo ananipenda. Shiva, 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 shiva. Chuki mkichukia hamtushuishi, sisi la masufuria halitakati kwa jiki. Debe tupo, debe tupo, acha zako kelele bure, wajikausha sauti, acha zako kelele, tandika mkeka ukae utulie, acha zako kelele, sisi bado bado, acha zako kelele.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Mbagala Online TV, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa taarifa na habari mbalimbali unaweza kuzipata katika chaneli hii ya Mbagala Online TV, lakini usisahau kusubscribe na kuweka alama ya kengele ili kuweza kupata update mbalimbali tunazotuma katika chaneli yetu hii ya Mbagala Online TV.